Kama lilivyo. Kweli mtoto Grayson ni mtoto ambaye ni mshirika wetu, tulikuwa tunaabudu naye pale kanisani. Mtoto alikuwa anampenda Mungu. Mtoto alikuwa rafiki wa wengi. Anafahamika sana, mtoto mdogo lakini anafahamika sana pale kanisani. Kwa hilo jambo limetuuma sana kama kanisa. Mchungaji kiongozi ndio mume wangu, mimi naitwa Rehema Vangasi au mama mchungaji Vangasi. Mume wangu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG URCC, tuko hapa Area D. Na hao wengine ni wachungaji wasaidizi pamoja na washirika wote tuliokuja nao. Tumeumizwa sana, tumeumia sana, lakini tunamshukuru Mungu katika yote, maana anasema tushukuru, maana hayo ndio mapenzi yake. Hatuna jinsi ya kuzuia. Kijana huyu au mtoto huyu alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Shekina. Alikuwa anakuja kila Jumamosi kanisani kuja kufanya zoezi. Kila Jumamosi akiwepo, kama hajasafiri alikuwa anakuja kanisani. Hata Jumamosi hii alikuwepo kanisani kuja kuimba kwaya pamoja na watoto wenzake. Mwalimu wake yuko pale, Mwalimu Amani, unaweza kuinua mkono tu. Ndio mwalimu wa Shekina kwaya pale kanisani. Kwa kila siku Jumamosi sisi watoto wetu wanaenda kujifunza, alafu Jumapili wanaimba. Na siku ya Jumapili tulikuwa naye ameimba kanisani, na nikawa nachukua video kidogo, sikujua kwa nini nimemuona. Mungu anajua yote, lakini tumeumia, ila Mungu ndiye anajua ni mapenzi yake. Uwe tajiri uwe na nini, maisha yetu ni mafupi sana. Ukifa unamjua Mungu ni kitu cha thamani sana. Huyu mtoto ni mtoto mdogo sana, hana dhambi, ni mdogo, hajui uovu duniani, lakini tunamwamini Mungu kwamba ameenda mbinguni, amekwenda kupumzika katika kifua cha Baba yetu Mungu wetu. Ameachana na shida za dunia. Ninachotaka ukisema ni kwamba Mungu atuponye na roho ya ukatili wa Tanzania. Roho ya ukatili tuachane nayo. Tumjue Mungu. Ukimgeukia Mungu, mambo ya ukatili hutakuwa nayo. Utamhurumia binadamu mwenzako. Mtu unafanya kwa binadamu kama unafanya kwa mnyama. Tunaenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi, tunafurahi. Naangalia mtoto simuoni, sielewi kinachoendelea. Tunakuja kupata taarifa baadaye sana kwamba mtoto hayuko duniani. Mungu atuponye na roho ya ukatili. Mungu atutengeneze. Hebu turejee kwa Mungu. Hii sio roho ya Mungu, sio roho ya kimungu. Mungu atuponye. Tunao sadaka kidogo tu ya rambirambi, nitamkabidhi mfiwa. Mungu awabariki wote mliotukimbilia. Mungu awabariki sana sana. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu. Asingeweza peke yake, lakini
Wa Mungu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2019 huko Chato mkoani Geita. Kiasili ni Msukuma. Maisha yake na ya kielimu. Grayson Kanyenye alikuwa anasoma shule ya Fountain Gate ya Play Standard 1. Maisha yake kwa ujumla na imani. Grayson Kanyenye atakumbukwa milele kwa kipaji chake cha kuimba kwaya na tabia ya uchamungu katika kanisa la TAG na pia upendo na ucheshi aliokuwa nao kwa watoto wenzie. Kufariki. Grayson Kanyenye alifariki tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwa kuchinjwa na kupigwa na kitu kizito kichwani mpaka kuuliwa, na atazikwa leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwenye makaburi ya Kilimo Kwanza kwa Maranga hapa Dodoma mjini. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kutupa zawadi ya mtoto Grayson Kanyenye. Rest in peace our angel. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Muungano wa Tanzania, ndugu waombolezaji na wanafamilia wote wa Jojo Beauty and Collection, ndugu jamaa na marafiki, wanakanisa la TAG, uongozi pamoja na wanafunzi wa Fountain Gate School, Ngasa TV pamoja na marafiki wote wa Jojo mliofika mahali hapa na ndugu waombolezaji wote, poleni sana kwa msiba.
Kwa niaba ya mtaa wa Mlimwa Kusini, niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tumepokea kwa masikitiko sana taarifa hizi za kijana na mdogo wetu Grayson ambazo zimetufikia tangu jana asubuhi. Kama mtaa tumesikitika sana, tumepoteza kijana na nguvu kazi ya baadaye. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa wazazi wote na wananchi wote kwa ujumla, hasa kipindi hichi tunachoelekea nyakati za sikukuu na mwisho wa mwaka, kuendelea kuwa walinzi wa watoto wetu na watu wengine wote wenye mahitaji maalum. Tuendelee kuwa karibu nao kwa sababu tunatumaini mwisho wa mwaka familia zote huwa zinajumuika kwa pamoja. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waangalifu kudhibiti watoto wetu pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote na hasa kwa makundi maalum, likiwepo kundi la maafisa usafirishaji wa bodaboda. Kipindi hichi cha sikukuu tunawategemea sana kama ulinzi shirikishi. Mimi niwapongeze maafisa usafirishaji wa mtaa wangu kwa hizi siku mbili tatu bado sijapokea changamoto yoyote ya mtu kuporwa au kuibiwa, ambako ilikuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo niendelee kuwaomba watupe ushirikiano kwa wateja wao pamoja na wananchi wote kwa ujumla, hususan ni wageni wanaofika katika mtaa wetu, waendelee kuwahudumia wapate usafiri bila changamoto yoyote. Na mwisho nifikishe salamu za Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Ipagala, Mheshimiwa Gombo Kamuli Doto, ambako tukio lilipotokea ni mitaa jirani na yeye anapoishi. Yupo likizo za mwisho wa mwaka, ameniomba niwafikishie salamu wanajojo, ndugu jamaa na wanafamilia kwamba anatoa pole sana, alitamani ajumuike nanyi lakini majukumu yamembana. Ndugu wananchi wote na wanamtaa wote na ndugu waombolezaji, narudia tena niwape pole sana. Mwenyezi Mungu awajalie familia kipindi hichi kigumu, awape matumaini. Asante.
Asante. Walioandaliwa kwa ajili ya usafiri tunaomba Costa iwe karibu.
Hilo jina hili ni msingi, ngao ngome mwa ili kwai linapata kwangu haki, kwangu ni akiba, ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, ni akiba, kwangu ni akiba.
Hivyo andaa sadaka yako kabisa mkononi. Andaa sadaka yako kabisa mkononi.
Yesu, Yesu, mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, mwisho njia yake, uzima kifoni.
Kina mama tujitahidi kidogo, haraka haraka. Tujitahidi kina mama.
Yesu, Yesu, mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, mwisho njia yake, uzima kifo, uzima kifo, kifoni, uzima kifo, uzima kifoni, makifoni, uzima, uzima kifoni,
Inhaler. Hivyo kama unaona kuna kitu chochote umepoteza, pita hapa kwa MC. Vicks Inhaler. Wanakwaya na familia, tutafunga zoezi letu.
uzima kifoni, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandi, nisikae, nisikae duniani, Asumbua po shetani ni matawi ya mbinguni nitafika naima, nisikae nisikae duniani asumbua nitafika naima. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Sogea karibu.
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Hii ni kosta kwa ajili ya familia peke yao. Wakati huo tunaomba waombolezaji basi tusogee katika makaburi yetu ya
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
waombolezaji, tunaomba tuanze kutoka, tuongozane kwenye makaburi yetu yanayopatikana pale Kilimo Kwanza.
Ili ni lango la
Shuka vizuri tu hapo.
Haya, sasa wengine na ile mbao wawepo.
Shika kwanza, wewe shika hapo.
Nyanyueni kwa juu.
Nyanyua juu. Ah, toa mbao.
Mwende sawa sawa sasa.
Ah, tunaachia.
Pole pole. Taratibu. Pole pole, pole pole.
Taratibu kabisa.
Pole pole.
Taratibu. Taratibu. Shusha kule.
Shusha taratibu. Kuvuta.
Eh.
Huko eh. Huko vuta.
Twende.
Twende.
Kule vuta kidogo eh. Basi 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 liko sawa.
Sasa ili fundo.
Achia kamba. Kamba iache humo humo.
Kamba humo ndani.
Shuka vizuri tu hapo.
Haya, sasa wengine na ile mbao wawepo.
Shika kwanza, wewe shika hapo.
Nyanyueni kwa juu.
Nyanyua juu. Ah, toa mbao.
Mwende sawa sawa sasa.
Ah, tunaachia.
Pole pole. Taratibu. Pole pole, pole pole.
Taratibu kabisa.
Pole pole.
Taratibu. Taratibu. Shusha kule.
Shusha taratibu. Kuvuta.
Eh.
Huko eh. Huko vuta.
Twende.
Twende.
Kule vuta kidogo eh. Basi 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 liko sawa.
Sasa ili fundo.
Achia kamba. Kamba iache humo humo.
Kamba humo ndani.
Wanaomba viweke vipande vya mbao kwanza.